Mjini Cosato Chumi ameahidi kuzitatua kero mbalimbali zinazowakabili wananchi wa jimbo hilo endapo atampa ridhaa ya kuongoza katika kipindi kijacho. Mwandishi wetu Zuhura Zuhairi kutoka Iringa ana taarifa zaidi.
Akizungumza na wananchi wa kata ya Isalavanu, mgombea huyo amesema kama wananchi watampa ridhaa ya kuwa mbunge wa jimbo la Mafinga, atasimamia suala la upatikanaji wa mawasiliano, maji, pembejeo pamoja na miundombinu ya barabara inayoonekana kuwa changamoto kubwa katika eneo hilo. Hivyo wananchi wanatakiwa kuwachagua viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi ili waweze kuwaletea maendeleo kwa haraka.
Lakini upande huu wa kata Isalavanu tuwe na kituo cha afya, upande ule wa Lungemba tuwe na kituo cha afya kisaidie wenzetu wa Kinyanambo C. Kwa ninafahamu wapi tubishe hodi, tuhakikishe tuna vifaa vya kutosha, tuhakikishe tunapata madaktari na manesi na wahudumu wa kutosha. Lakini sio hivyo tu, maeneo ambayo bado kama wenzetu kule Maduma, watu wakawa umeme vijijini, hivyo walikuwa Kilolo wanakuja kwa ajili ya kutembelea kwa ajili ya awamu ya tatu. Maana ukitoka kidogo hakuna nini mawasiliano.
Katibu wa CCM wilaya ya Mufindi Jimson Mhagama amesema wananchi wanatakiwa kuchagua kiongozi mwenye nia ya kuwaletea wananchi maendeleo na kuacha kuchagua mbunge mwenye uchu wa madaraka.
Kwenye ilani yetu wamesema kila kijiji kitapata shilingi milioni 50. Kazi ya hii milioni 50 itakuwa ni kujikopesha wanakijiji wa kijiji cha Kikombo. Kama ni mfugaji utakopa ukawekeza kwenye ufugaji. Kama ni mkulima utaweka kwenye kilimo. Kama ni mfanyabiashara utaweka kwenye biashara yako. Lengo la Chama cha Mapinduzi ni kuleta maendeleo kwa wananchi.
Wanatuahidi kama hivi na pengine wanatekeleza, wakawa hawana wasemaji wa utekelezaji wao ule.
Kwa kama wananchi wanakuwa na lalamiko au wanahitaji msaada fulani, tunapenda yule kiongozi ambaye amechaguliwa awe ni mtekelezaji.
Zuhura Zuheri, Azam News, Mafinga, Iringa.